Moto mkubwa unaoendelea kuwaka katika misitu ya Amazon nchini Brazil umegusa mataifa mengi duniani kutokana na umuhimu wa msitu huo kimazingira. Msitu wa Amazon unatajwa kuwa chanzo kikubwa cha mvua na uhifadhi wa mazingira kwa kunyonya kiasi kikubwa cha hewa ya ukaa, hali iliyosababisha viongozi wa mataifa yaliyoendelea zaidi kiviwanda duniani kulazimika kuchangia juhudi za kukabiliana na moto huo zinazochukuliwa na Brazil. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron, ambaye alikuwa mwenyeji wa mkutano wa viongozi wa mataifa hayo ya G7 ambao umemalizika jana Jumatatu, amesema nchi hizo zitatoa dola za Kimarekani milioni 22. Maafisa wa Brazil hawajaeleza sababu ya kukataa msaada huo wa fedha, lakini Rais Jair Bolsonaro wa Brazil ameshutumu Ufaransa kwa kutaka kuifanya Brazil kama koloni. Waziri wake wa ulinzi amesema moto unaendelea kuwaka katika misitu ya Amazon unadhibitika. Kuendelea kuwaka kwa moto huo katika msitu wa Amazon kumewakatisha tamaa wakazi wa maeneo hayo.
Né? Já que aqui ninguém tem apoio de governador federal, de ninguém, de Deus.
Hakuna mtu hapa anapata msaada kutoka serikali kuu au kutoka kwa mtu yeyote isipokuwa kutoka kwa Mungu.
Então é por isso que também com meus amigos também faz uma derrubada.
Ndiyo maana mimi na marafiki zangu tunakata miti na kuweza kupanda nyasi ili kujinusuru maisha.
Uma derrubada para plantar o capim para sobreviver. Olha, tem que fazer uma desmatação de roço, derrubar e jogar
Hata kama utachukua eneo lililohamwa, utalazimika kulima na kuchoma ili kujenga nyumba kwa ajili yako, kujenga nyumba kwa ajili ya watoto.
Até mesmo você, se pegar uma área deserta, tem que roçar, queimar e fazer uma casa.
Sisi sio ndege na hatuwezi kuishi mitini. Tunaumia ni sisi wakulima wadogo ambao hatuwezi kufanya chochote, lakini tunalazimika kufuga wanyama ili kuishi.
Uma moradia no olho de um pau, que ninguém é pássaro, né? Então aí
Amazônia. Isso tem causado
Moto huu wa Amazon umesababisha madhara makubwa katika afya za watu, wazee, watoto na umesababisha matatizo makubwa ya uvutaji hewa na sio vizuri kwa jamii.
Na respiração. Isso não tem sido bom para a sociedade.
É há anos e anos e anos a gente sofre com essas queimadas, fumaças, não só aqui na parte do Brasil, como nossos vizinhos, países vizinhos, como Peru, na Bolívia, que nessa época se tem as
Kwa miaka na miaka tumeteseka na moto na moshi, sio hapa Brazil tu, lakini pia katika nchi nyingine kama Peru na Bolivia ambazo zimeunguzwa kwa miaka mingi na limekuwa jambo la kawaida.